Muhammad Hafidh. Namkaribisha Alhaji Sheikh Zakaria bin Salim, mudiri wa Madrasatul Falah. Tunakuomba bwana Sharifu asema usimame, wewe ndiye msemaji.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa shafi'ina wa maulana Muhammad Abil Qasim al Amin wa ala alihi wa ashabihi ar-rashidin wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Waheshimiwa Waislamu, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, baada ya kumshukuru kwangu Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sina budi kuwashukuru wenyeji wangu na wenyeji wetu kwa kutualika tuhudhurie katika hadhara hii adhim, hadhara yenye faida kubwa, hadhara yenye starehe kubwa, hadhara ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu yangu Sheikh Hafidh amezungumza sifa za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sifa za Mtume ambazo Sheikh Muhammad al-Busiri anatuambia kwamba famablaghul ilmi fihi annahu bashar wa annahu khairu khalqillahi kullihim, ni kwamba lau tutaingia katika kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallama tutamsifu sana, lakini hatutafikia mwisho wa sifa zake. Ndiyo bwana mkubwa huyu akayatoa maneno yake ya kumaliza kumsifu kwamba mwisho wa kumjua, ili wewe umemjua kumjua kwa mwisho, ujue kwamba yeye ni mtu naye ndiye mbora kuliko viumbe wote. Utakuwa umemaliza. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam pamoja na ubora huo kuliko kiumbe yoyote, anatupenda sana, na sisi ni wajibu wetu kumpenda sana. Katika jumla ya mapenzi yake kwetu sallallahu alaihi wasallama, ni siku moja alikuja akiwa na furaha, watu wakamshangaa, ya Rasulullah, inna lanara surura fi wajhika, ya Rasulullah, twakuona umefurahi, uso wako umechangamka kuliko kawaida yako, kulikoni? Akawaambia, amenijilia malaika mmoja akaniambia, e Muhammad, hufurahi wewe? Hakika Mola wako anasema hakuswali yoyote katika umma wako illa sallaitu alaihi ashra, wala yusallimu alaika ahadun min ummatika illa sallamtu alaihi ashra. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Hilo ndilo ambalo limemfanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aonyeshe furaha kubwa mbele ya maswahaba zake pale alipoona faida kubwa inayopatikana kwa umma wake pale wanapomswalia. Malaika huyo amwambia Muhammad, furahi, Mungu wako anasema, Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema hakuswali yoyote katika umma wako kusema Allahumma salli ala Muhammad, ila Mola wako asema na mimi ninamswalia mara 10 mtu huyo. Sallu ala nabii, Allahumma salli wa sallim alayhi. Wala yusallimu alayka ahadun min ummatika, wala hakutakii amani yoyote katika umma wako ila wasallimu alayhi illa sallamtu alayhi ashra, ila ninamtakia amani 10. Kwa hivyo hawa ni mapenzi makubwa sana Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwetu sisi. Kwa hivyo na sisi ni juu yetu kumpenda. Alama ya kumpenda ni nini? Ni kumswalia kwa wingi. Na akatuhakikishia kwamba mbora wenu kwangu siku ya Kiyama ni yule anayeshinda wengine kwa kuniswalia. Kwa hiyo hayo ni mapenzi makubwa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwetu sisi, ni juu yetu kumswalia kwa wingi. Katika jumla ya mapenzi yake ni pale Mwenyezi Mungu alipomteremshia wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Mungu anamwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, atakupa Mola wako utaridhika. Mola wako atakupa utaridhika. Alipoyashushiwa maneno hayo akasema, idhan la arda wa wahidun min ummati fi nar. Mambo yakiwa ni hayo ya Rabbi, ya kwamba utanipa mpaka nitaridhika, sitaridhika wakati mmoja katika umma wangu yuko motoni. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Kwa hiyo tuamini pale tunapong'ang'ania Uislamu, tunapolinda Uislamu wetu, tukalinda kuwa sisi ni umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tusiwe na shaka peponi tutaingia. Almuhimu ni kulinda Uislamu. Uislamu ni mzuri na kila kizuri kinalindwa. Ni juu yetu kuulinda Uislamu. Yako mambo mengi yanatoka katika Uislamu, ni juu yetu kuyajua, lakini kujilinda na Uislamu wetu na kumpenda mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume anasema, man azzama maulidi kuntu shafi'an lahu yawm alqiyama. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Anayeadhimisha maulidi yangu nitakuwa mtetezi wake siku ya Kiyama. Bwana Shemeji Shafii Osama almaarufu bila shaka ameadhimisha, ndio akatuita, akapamba uwanja, akatoa gharama zake. Na sisi mabwana wakubwa wanatoka Lamu, wengine Dar es Salaam, wengine sehemu nyingi nyingi mbali huko wamekuja. Hakuna sababu ni kuadhimisha. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe watetewa wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam siku ya Kiyama. Lakini Saidina Umar ibn al-Khattab naye anasema, man azzama maulidan nabii sallallahu alayhi wasallam faqad ahya al-islam, anayeadhimisha maulidi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam faqad ahya al-islam, hakika huyo ameuhuyu Uislamu. Uislamu kama huu, ukiona hii sura ya kusanyiko kama hili la maulidi, ni Uislamu huu. Uislamu unatangazwa hapa, Uislamu unakumbushwa hapa. Kwa hivyo anayeadhimisha maulidi ya Mtume kwa maneno ya Saidina Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, anatuambia huyo ana uhuyu Uislamu. Ni juu yetu kuuhuyu Uislamu. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya Allah.